Napenda kuwajulisha kwamba habari hiyo ama jambo hilo si la ukweli na ni la kipuuzi, kwa sababu hospitali hii haijafanya kitu hicho.
Marehemu Kija Helena Masuka alikuwa mkazi wa Kisorya wilayani Bunda mkoani Mara. Alilazwa hospitalini hapo wodi namba 5 ya mifupa tangu tarehe 19 mwezi wa 9 2020 hadi tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2020 alipofikwa na mauti.
Sasa ni juzi na jana, hata masaa 24 kabla hajapita tayari taarifa zilikwenda kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii kwamba hospitali imekatalia mwili wa marehemu. Na kiukweli hospitali haikukatalia mwili wa marehemu, isipokuwa kilichotokea ni kuwahi kwenda kutangaza katika vyombo vya habari, na mtoa habari alisema anaomba pesa kwa ajili ya kukomboa mwili huo pamoja na kulipia gharama za matibabu.
Mkurugenzi wa fedha na mipango hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Padri Egbert Nyandwi, amesema taarifa hiyo sio sahihi na Youth Shed Foundation ambaye amesambaza taarifa hiyo hana uhusiano wowote na marehemu wala ndugu wa marehemu.
Hilo na hata ndugu wa marehemu alivyokuja, basi ambaye ni mjomba wa marehemu Lazaro Deogratias Runzagu ambaye alijitambulisha hivyo na ndiye alikuwa aliyemleta mgonjwa hapa, alifika na tumeongea naye na amekiri wazi kwamba hakuwahi kwenda kuripoti.
Deogratias Ruzangi ni mjomba wa marehemu Kija Helena Masuka ambaye amefika hospitalini hapo na kusikitishwa kwa kitendo hicho.
Nimepewa gharama halisia 341,000. Nimepewa hiyo gharama. Baada ya hapo nikawaambia wafadhili wetu wa Youth Shed Foundation, lakini bahati mbaya kitu ambacho ni kibaya, kumeandikwa kwenye ukurasa wa Twitter kwamba taasisi ya Bugando imezuilia mwili wa marehemu kutoka. Kwa kweli bahati mbaya taasisi ya marehemu kwa upande wa uongozi ni kwa hatujaonana na uongozi kwamba kweli wamezuilia maiti, hapana. Nadhani nikikanusha hicho kwa sababu taasisi ilikuwa haijazuilia, kwa sababu tulikuwa hatujaonana na taasisi kwamba tumekwama sehemu fulani hivi na hivi.
Hospitali ya Rufaa ya Bugando imetoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kusambaza taarifa ambazo hazijengi, bali wazingatie sheria, taratibu na kanuni za nchi katika haki na maslahi ya upatikanaji na utoaji wa habari. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.